Demokrasia. Leo ni siku muhimu sana katika historia ya kisiasa Marekani. Wamarekani wasiopungua milioni 100 wameelekea katika masanduku ya kupiga kura. Na bila kupoteza wakati, sasa najiunga na Profesa Fulbert Namwamba ambaye ni profesa katika chuo kikuu cha Salisbury nchini Marekani. Profesa, labda tu kwa haraka haraka, tunajua mfumo wa uchaguzi nchini Marekani ni tofauti sana na mfumo wa hapa nchini Kenya na hata mataifa mengi ya Afrika. Siku ya leo ina umuhimu gani katika historia ya Marekani na ushindani ulioko kati ya Joe Biden na Donald Trump? Ushindani huo unakaa vipi?
Umuhimu ni kuwa ni mara ya kwanza tunapiga kura wakati ambapo kuna hofu juu ya ugonjwa wa COVID. Kwa hivyo hali ilivyo ni kuwa tayari Wamarekani milioni 100 washapiga kwa kutuma kura zao kwa posta, na wengine wetu tumepiga kura kwa wakati wa mapema. Hali ya leo haina hofu, kuna utulivu kabisa. Hofu ni juu ya kesho. Wakishamaliza kuhesabu kura, kuna hofu kuwa kuna wanaosema kuwa wataanzisha ghasia, wengi wao wakiwa wafuasi wa Donald Trump. Upande wa wagombea wenyewe, kulingana na kura za maoni, Joe Biden ako mbele kwenye jimbo nyingi. Kura ikumbukwe kuwa haihesabiwi kwa jumla, hawatafanya jumla. Ni lazima ushinde kwenye jimbo fulani ndio upewe kura za wajumbe ambao wanaitwa Electoral College. Sasa wakijumlisha kura zinazopatikana kwenye Electoral College ndipo wanapata jumla. La kuwa ni kuna wafuasi sugu kwenye majimbo fulani fulani, kwa hivyo hayo si ya maana. Majimbo yaliyo ya maana ni yale yanaitwa swing state. Swing state ni jimbo ambalo wako bega kwa bega. Sasa ni majimbo sita yanatazamiwa kuhesabiwa hivi, na tutajua mambo yake kesho.
Endapo kwa bahati mbaya Marekani itatumbukia katika ghasia za baada ya uchaguzi, tunaangalia taswira inayokaa vipi ulimwenguni?
Kitu kizuri ni kuwa taasisi hapa zina nguvu. Taswira haitakuwa nzuri ulimwenguni, ni kama jina au sifa ya Marekani haitakuwa nzuri, lakini tumeona kwa mfano, nieleze kwa katika ikulu ya White House wanajenga ukuta. Sasa watu wanasema, je, wakiamua kuwa Rais Trump si rais, je, atakwamilia hatamu za uongozi? Lakini kitu tuwe na amani kuwa taasisi za Marekani zina nguvu, kwa hivyo taasisi zitafuata na sheria. Na shida ni kuwa saa ingine sheria haina haki. Kwa hivyo hapa sitaki kubashiri, tutaona vile itakavyotokea.
Asante sana Profesa Fulbert Namwamba kutoka chuo kikuu cha Salisbury nchini Marekani. Mpenzi mtazamaji, na hadi kufikia hapo tunahitimisha sehemu hiyo ya mahojiano. Tunapata mapumziko mafupi, usiondoke hapo ulipo. Nikirudi nitakuwa na mengi katika Ulingo wa